بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo ni darsa ya aqida, na darsa iliyopita ilikuwa tunazungumzia masala ya al-ba'thu ba'da al-maut, lakini kwa ujumla bado tunazungumzia al-imanu bil ghaib, kuamini mambo ya ghaib. Na katika jumla ya mambo ya ghaibu ni hayo ambayo tumeendelea kuyaorodhesha tukiyataja, ikiwa ni pamoja na kuamini anna al-ba'tha ba'da al-mauti haqqun, kwamba kufufuliwa baada ya kuwa tumefishwa ni jambo la haki, lipo, halina shaka kwa mu'min, hana shaka katika hilo. Tukasoma kwamba kufufuliwa itapatikana pale ambapo Allah atamuidhinisha Israfil apulize katika parapanda, na zimethibiti dalili nyingi tu katika Qur'an na dalili nyingi katika Sunna ambazo zinathibitisha kufufuliwa. Na tutakapofufuliwa tukasoma kwamba yaqifu an-nasu fi mawqifi al-qiyamati hatta yashfa'a fihim nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, watu wote watasimama, alafu itakuwa ni kisimamo kirefu mpaka atakapopata fursa Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuwaombea viumbe wote, ili Allah tabaraka wa taala aje kuhukumu au kupitisha hukumu kwa viumbe wake. Leo tunapoanzia ni kile kipengele kinasema wayuhasibuhumullahu tabaraka wa taala watunsabu almawazinu watunsharu ad-dawawinu watatatayaru as-sahaifu al-a'mali ila al-aymani wash-shama'ili fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. والميزان له كفتان ولسان توزن به الأعمال فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدين. ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم حوض في القيامة ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل وأباريقه عدد نجوم السماء من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Tutasimama hapo kwanza ili tutazame maana ya haya tuliyosoma. Wayuhasibuhumullahu tabaraka wa taala, matini yetu inaanzia hapo leo. Wayuhasibuhumullahu tabaraka wa taala, baada ya kuwa viumbe wamesimama kwa muda mrefu na Allah subhanahu wa ta'ala akampa fursa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumuomba ili aje kuhukumu baina ya waja wake.
Ndio akasema muallifu alkitabu rahimahullahu ta'ala, yuhasibuhumullahu tabaraka wa ta'ala, Allah atawahesabu waja wake. Kuwahesabu maana yake sio kujua idadi yao, maanahu iqafuhum ala a'malihim wa munaqashatihim, ni kutusimamisha kila mmoja kwa mujibu wa matendo yake, wa munaqashatihim alaiha, na kila mmoja kunakishiwa juu ya matendo yake, kuulizwa. Hili ni jambo twatakiwa tuliamini kwamba lipo, kila mmoja ataulizwa juu ya matendo yake. Wa taqriruhum biha, na kuwataka wakiri. Maana kuna mambo mawili, kuna kuhesabiwa alafu kuna kutajiwa na ukakiri kwamba ndiyo. Kwa hiyo kuna wale watakaohesabiwa na kuna wengine hawatohesabiwa kwa sababu hayo ya kuhesabiwa hayapo. Ndipo anaposema amma al-kuffaru fa innahum la yuhasabuna muhasabata muwazanatin baina alhasanati wasayiat, makafiri wao hawatohesabiwa hesabu ya kutaka kulinganisha kati ya mazuri na mabaya. Kwa nini? Kwa sababu hawana mazuri ya kuhesabiwa. Haya maneno unaweza ukayashangaa, lakini ukweli ni huu, sio kwamba wao hawafanyi matendo mazuri hapa duniani, wanafanya. Kwa mfano, katika jumla ya mazuri yanayofanywa na hata wasiokuwa Waislamu, zitazame huduma za kijamii. Mfano, mtu anaweza akajenga hospitali, ni jambo baya hilo? Zuri. Anaweza akachimba visima, ni jambo zuri. Anaweza akafanya mengi mengi ambayo jamii inahitajia, akasaidia yatima, akasaidia wajane, lakini si Muislamu. Haya matendo kwa ujumla ni matendo mazuri, si ndio? Lakini shida ni moja, matendo haya yamekosa sharti ya kukubaliwa, yamekosa sharti muhimu ili yakidhi vigezo vya kukubaliwa. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ni mwadilifu, wala yadhlimu rabbuka ahadan, na Allah hana sifa ya kumdhulumu yoyote. Wanapofanya matendo mazuri Allah anawalipa, lakini hapa duniani, akhira hawana kitu. Allah jalla wa ala anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tutayaendea matendo yao walioyatenda mazuri wakiyatarajia yaje kuwasaidia akhira, tutayafanya ni kama vumbi lililotawanywa kwenye upepo mkali likapotea. Na ndiyo maana utamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyomng'ang'ania ammi yake Abu Talib. Alimwambia katika maneno yake ya mwisho yaliyonukuliwa, tunasoma katika vitabu vya tarikh, akimwambia ya am qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajju laka biha inda Allah, ewe ammi yangu, ewe babangu mdogo, sema neno moja tu, la ilaha illa Allah, kwa neno hili nipate hoja ya kukutetea mbele ya Allah. Kwa hiyo hii la ilaha illa Allah ndiyo salama. La ilaha illa Allah ndiyo itapelekea walau matendo yatazamwe, yamekidhi viwango, yanaweza kupimika. Lakini kama hakuna la ilaha illa Allah, hakuna kitakachopimwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo katika masala ya hisabu, wayuhasibuhumullahu tabaraka wa taala, Allah atawahesabu waja wake. Maana yake ni hesabu ya kuoanisha baina ya mema na mabaya. Lakini wale wasiokuwa na mema pia watahesabiwa, lakini ni hesabu gani? Watahesabiwa hisabu takririn faqat, hesabu Ya kutajiwa, ulifanya kadha, naam ya Rabbi, na hili ulifanya, naam ya Rabbi, ili asifike pahala mtu akahisi kadhulumiwa. Na ndiyo maana pia watakuweko shuhud, mashahidi, ili mtu atakapofika pahala akahisi kwamba labda kaonewa, ataulizwa, unataka ushahidi? Naam ya Rabbi, nataka ushahidi. Ushahidi uko wa namna nyingi sana ambao umethibiti katika Qur'an. Moja ni ushahidi wa kimazingira. Hapa duniani kwa hivi sasa wanadamu wamefikia teknolojia ya kuweza kutunza kumbukumbu, ndivyo sivyo? Mtu anaweza akaletewa matukio yamefanyika miaka 20, 50 iliyopita, akaonyeshwa na akajiona, ndivyo sivyo? Sasa hii ni akili mwanadamu kapewa na Allah. Katika surati Zilzala Allah Jalla wa Ala anasema, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Imethibiti katika sunna kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizisoma aya hizi, kisha akawauliza masahaba, atadruna ma akhbarul ard, hivyo nyinyi mnajua habari za ardhi ambazo Allah anazizungumza? Yauma idhin, siku hiyo, tuhadithu, itahadithia hii ardhi, akhbaraha, habari zake mnazijua? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua zaidi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fima maana alhadith, habari za hii ardhi ni kumtolea ushahidi mtu siku ya kiyama. Amilta huna kadha yauma kadha fi makani kadha, ulifanya tukio fulani pahala fulani siku fulani, na mtu anajiona hivi. Hiyo ndiyo siku ya fedheha iliyokubwa, na Allah tulinde na tukinge na fedheha. Lakini kama haitoshi, kuna ushahidi unaotokana na mwanadamu mwenyewe. Allah Jalla wa Ala anasema, nadhani katika surati Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kwamba siku ya leo tutafunga vinywa vyao, alafu mikono na miguu izungumze. Mkono unaweza kusema nilifanya kadha kadha kadha, mguu ulinipeleka sehemu fulani, viungo vitatoa ushahidi. Lakini hata ngozi zitazungumza. Kwa sasa unaweza ukasema ngozi inazungumzaje sasa na haina mdomo? Ikiamrishwa na yule aliyeiumba itazungumza. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi zikizungumza zikawatolea ushahidi wanadamu, mwanadamu atashangaa na kusema lima shahidtum alaina, vipi mnatutolea ushahidi? Ngozi zitasema ametusemesha Allah ambaye ni mwenye uwezo wa kukisemesha kila kitu. Kwa hiyo ni masala yanawezekana. Kwa hiyo tunapozungumza hisab, Allah atawahesabu waja wake, kuna namna mbili au tatu. Kwanza, wako ambao watahesabiwa wa minal mu'min. Kabla ya hiyo kuna wale watakaohesabiwa kwa kupima matendo, alafu kuna kundi la pili watahesabiwa hesabu ya kuthibitishiwa yale waliyoyafanya, na hao ni makafiri. Alafu kuna kundi la tatu ambao hawatohesabiwa bali wataingia peponi pasina kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Kwa hiyo katika masala ya hesabu kuna namna tatu. Kuna kundi la kwanza, minal mu'minin man la yuhasabu abadan bal yadkhulul jannata bighairi hisabin wala adhabin. Katika waumini Liko kundi hawatohesabiwa, wataingia peponi pasina hesabu wala adhabu. Na haya yamethibiti katika riwaya ya Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Isikilize hadithi hii kwa umuhimu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anasimulia, anasema uridat alayya al-umamu, ziliaridhishwa kwangu mimi nyumati. Yani Allah aliamua akamuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallama nyumati zote tangu ameumba dunia. Yani kamletea matukio ya kiyama yatakavyokuwa, akamuonyesha. Uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wan-nabiyani yamurruna ma'ahum ar-rahtu. Katika ile namna alionyeshwa akamuona nabii na manabii wawili wanapita wakiwa wana kundi la watu. Yani nabii anapita, anatangulia, ameutangulia umati wake ni kundi. Wan-nabiyya laysa ma'ahu ahadun, lakini pia nikamuona nabii mwingine anapita nyuma yake hana yoyote, yani mfuasi hana. Na hapa tunajifunza sisi kama maduati kwamba kwa kadiri utakavyokuwa fasaha huwezi kuwa fasaha kumshinda mtume, sio? Lakini kwa kadiri utakavyokuwa na juhudi, mtume ni muayyadun, mtume amesapotiwa na miujiza na nini. Kwa hiyo swala la kwamba wewe upate watu ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukawa ni fundi wa maneno, unaweza ukawa na nyenzo na kila namna, lakini usipate wa kukufuata. Kwa hiyo masala ya kabul ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusimulia akasema, hatta rufi'a liya sawadun adhim, nikiwa katika hali ya kutazama mara nikaona sawadun adhim. Neno sawadun adhim, neno sawad katika lugha ya Kiarabu hutumika inapokuwa kuna kundi kubwa, hutajwa sawad, yani kama weusi mkubwa, kundi la watu. Qultu ma hadha, nikasema nini hiki kinachokiona mbele yangu? Ummati hadhihi, je ni ummati wangu? Anauliza kwa sababu Mtume sallama ana umma mkubwa. Akasema bila shaka huu utakuwa ni ummati wangu. Qila, pakasemwa akaambiwa Mtume, bal hadha Musa wa qaumuhu, huu sio ummati wako, huyu ni Musa na watu wake, kundi kubwa. Qila, pakasemwa unzur ila al-ufuq, tazama kwa juu. Akatazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha sawadun yamla'u al-ufuqa, akaona kundi kubwa limejaa limetanda. Thumma qila unzur hahuna wa hahuna fi afaqi samaa, kisha akaambiwa tazama huku na huku, akawa anatazama juu, sehemu za juu mbinguni. Fa idha sawadun qad mala al-ufuqa, akaona kundi lingine kubwa limejaa anga limetanda. Qila hadhihi ummatuk, kaambiwa sasa huu ndio umati wako. Wayadkhulu aljannata min haula 70,000 bighairi hisabin, na katika kundi hili kuna watu 70,000 ambao wataingia peponi pasina hesabu. Thumma dakhala walam yubayyin lahum, kisha Mtume aliposema maneno haya akaingia ndani, hakuwabainishia ni akina nani hao. Yani aliwasimulia tukio kisha akawaacha masahaba, akaondoka zake akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwabainishia hawa 70,000 ni akina nani ambao watapata ofa ya kuingia peponi pasina hesabu wala adhabu. Fa afadha alqaumu, wale watu walivyokuwa wameketi wakaanza mjadala sasa, labda watu wa aina fulani, labda watu wa aina fulani. Waqalu nahnu alladhina amanna billah, Wakasema sisi ndio ambao tumempokea mtume tukamwamini Allah, wattaba'na rasulahu, tumemwamini Allah na tukamfuata mtume wake. Fanahnu hum au auladuna alladhina wulidu fil islam, bila shaka mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa anatukusudia sisi na watoto wetu ambao wamezaliwa katika Uislamu, lazima tutakuwa katika kundi hilo. Fa inna wulidna fil jahiliya, kwa sababu sisi tumezaliwa katika jahilia lakini tumemwamini mtume, bila shaka mtume atakuwa anatukusudia sisi na anawakusudia watoto wetu ambao wamezaliwa katika Uislamu. Fabalagha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fakharaj, yale maneno na ule mjadala ukamfikia mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema kuambia, humul ladhina, akaanza kuwafafanulia sasa ni akina nani hao. Humul ladhina la yastarqun wala yatatayyarun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun. Hao watu 70,000 ambao wataingia peponi pasina hesabu wala adhabu, sifa zao ni hizi. Kwanza, la yastarqun. Mbili, wala yatatayyarun. Tatu, wala yaktawun. Na nne, wa ala rabbihim yatawakkalun. Wal hadith akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Hizi sifa nne, la yastarqun ay la yatlubuna ar-ruqyata, hawa watu wanapougua hawajitibu, hawatafuti ruqya, zinguo, hawafanyi zinguo. Sifa yao ya pili, wala yatatayarun. At-tatayyur ni tabia ilikuwepo zama za jahilia, lakini jahilia ile na jahilia ya sasa tuna staili yetu nyingine. At-tatayyur kwa zamani ilikuwa ni ile itikadi ya kuamini nuksi na mikosi. Kwa hiyo watu wa jahilia ile zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtu anapotaka kusafiri mathalan humchukua ndege akamrusha. Akishamrusha yule ndege akiruka kuelekea upande wa kuliani, anajua hii ni itakuwa nzuri tu, anaenda. Ndege huyo akiruka akaelekea kushotoni, huu ni mkosi, safari imeahirishwa. Haya, hebu niambieni, yapo haya hayapo? Yalikuwepo, na inawezekana kuna staili tofauti tofauti au wakitumia ndege, lakini inawezekana kwenye jamii yetu sisi ya Kiafrika au Kitanzania, inawezekana nikimuuliza mmoja mmoja katika sisi hapa, ana mambo mengi anayajua kuhusiana na mfumo huu, kuitakidi nuksi na mikosi. Mfano mwingine uchukue ambao upo kwenye zama zetu hizi, kwa baadhi ya wafanyabiashara kaambiwa na mganga wake, usije ukamuuzia mteja wako wa kwanza akiwa ni mwanamke, hiyo ni mikosi. Wewe bana haupatani na wanawake, kwa hiyo katika biashara yako chunga isitokee ukamuuzia mwanamke kwanza, yani ndio kwanza anakuja kwenye biashara yako usimuuzie. Kwa hiyo unaweza ukaenda unauliza nataka mkate, naambia mkate haupo, na unauona si ule pale, nakwambia haupo, unataka nini bana? Siuzi. Kwa sababu tukaambiwa mteja wako wa kwanza siwe huyu kwa sababu mikosi. Mtu akiwa na akida hii ni tatayur, tashaum. Chukua mfano mwingine. Sio kweli kwamba sisi usiku bundi akitua juu ya bati tunasemaje? Mikosi, uchuro, atakufa mtu, wachawi, sijui nini. Huyu ni ndege kaumbwa, yeye anatembea usiku na sauti yake ndio ile aliyoumbiwa, ndio aliyopewa. Sasa atalia sauti gani nyingine? Yeye usiku ndo anaona vizuri na ndo anaanza kutembea na kutafuta riziki. Tunasema mikosi. Kwa Muislamu hatakiwi kuwa na itikadi na imani kama hizi, lakini zipo hazipo. Ndio Allah Jalla wa Ala anasema wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Unaweza ukamkuta mtu ni Muislamu Lakini bado ana chembe chembe za akida ambazo ni batil, mambo yanayopingana na akida sahihi ya Uislamu. Sasa haya mambo lazima watu wasome, wajue dini. Tutoke huko kwenye mambo ya itikadi zilizokuwa batil, turudi katika akida ya sawasawa. Sifa yao ya kwanza ndiyo hiyo, la yastarqun. Ya pili wala yatatayarun. Ya tatu wala yaktawun min alkay. Alkay ni matibabu yalikuwepo zamani, kutibu kwa kutumia moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hii kutibu kwa njia ya moto. Nadhani baadhi ya makabila wanaelewa mambo haya. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuia, si katika tiba ambayo ni sahihi. Lakini sifa nyingine ikatajwa, wa ala rabbihim yatawakkalun. Watu hawa wanamtegemea Allah tabaraka wa taala kikamilifu. Lakini sasa hadithi hii pamoja ni kwamba ni hadithi sahihi, wanawazuoni wana maneno mengi sana wamezungumza. Kwa mfano, ukiugua ukaamua usijitibu, ndio sawa, ndio tawakkul. Wanasema hawa tawakkul yao imekuwa juu zaidi kiasi kwamba mimi nitapona tu biidhnillah. Lakini je, kujitibu ni haram? La, sio haram. Tutapata muda tutakuja kuizungumza kwa mapana yake hadithi hii. Naam.
Kuchomwa na mwiba na mafuta ya ng'ombe na moto, choma, yani mafuta yanaingia ndani.
Ndio. Ndio. Ni moja katika matibabu ya namna hiyo ambayo hayafai, kwamba mtu kachomwa na mwiba au kitu kimemuingia, anapaka mafuta ya ng'ombe alafu anachoma na moto. Acha hiyo, kuna matibabu mimi nimeyashuhudia. Kuna watu pengine anakuwa na chango fulani linamsumbua, alafu kinachukuliwa kitu kama panga hivi au shoka, chuma, kinawekwa kwenye moto mpaka kinaiva, kinakuwa chekundu namna hii, kisha inawekwa sio kwenye ngozi taban, lakini kinatangulizwa kitu, labda kitu chenye maji kama kitambaa anawekewa, alafu ile inawekwa kama inapigwa pasi, na wanaamini kwamba ni tiba mujarrab katika kutibu vitu kama hivyo. Watu zamani wakitibu kwa mfumo kama huo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuia kutibu kwa njia ya moto. Kwa hiyo ni kariri tu katika kutimiza hii sentensi moja kwamba wayuhasibuhumullahu hisaban wayuhasibuhumullahu tabarak wa taala, Allah atawahesabu waja wake. Tumesema hesabu ziko za namna tatu. Namna ya kwanza ni ya hawa ambao watahesabiwa kulinganisha mema na maovu, ni waumini, yani wanayo mema ya kuhesabiwa. Alafu kundi la pili ni wale ambao watahesabiwa hisabu takririn, hesabu lakini si kwa kulinganisha mema na mabaya, kwa sababu mema hayapo. Makafiri watahesabiwa vipi? Kuthibitishiwa kwamba kweli haya mliyafanya, na watathibitisha kwamba waliyafanya, hesabu yao imeisha hivyo. Na kundi la tatu ni wale ambao mema yapo na mabaya yapo, yanalinganishwa. Kwa hiyo kuna wale wanaoingia moja kwa moja bila hesabu, kuna wale wanaohesabiwa, na kuna wale watakaohesabiwa hesabu ya kuhakikishiwa kwamba hamkudhulumiwa, haya ndiyo matendo yenu ambayo mliyafanya wenyewe. Na watunsabu almawazin, na itasimamishwa mizan. Hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ikawa ni gharibu, ni vigeni kuvisikia katika masikio. Siku ya kiyama kutakuwa na mizan, mizan ya kupima matendo, na ni mizan hakikia, sio khayalia, sio kitu labda inazungumzwa tu labda ni jina tu, hapana, ni mizan. Mizan. Qur'ani imesema hivyo katika surati Al-A'raf. Allah Jalla wa Ala anasema kuanzia aya ya 8 mpaka ya 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun. Allah amethibitisha kwamba ni mizani hakiki. Wal waznu yawma idhin, na mizani siku hiyo ya kiyama, alhaq, itakuwa ni kweli, itakuwepo. Allah atasimamisha mizani. Faman thaqulat mawazinu, wale ambao itakuwa ni nzito mizani yao, kwa maana kwamba upande wa matendo mema umekuwa mzito, faulaika humul muflihun, kundi hilo ndio wale ambao wamefanikiwa na wamefaulu. Allah atujalie na sisi katika hao. Waman khaffat mawazinu, na wale ambao itakuwa miepesi mizani yao, yani kwa maana kwamba upande wa matendo mema umekuwa ni mwepesi, umeshindwa na upande wa mambo mabaya. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao walizitia hasarani wenyewe nafsi zao. Bima kanu biayatina yadhlimun, kwa sababu ya kuwa kwao walizidhulumu aya zetu, kwa maana hawakuishi katika muongozo, kwa maana mafundisho waliyaacha wakayapa mgongo, wakaishi vile walivyoona wao, wakafanya dhulma, wakadhulumu nafsi zao, ikapelekea mizani yao ikawa hafifu. Kwa sababu hata duniani tunapopima kipimo kama kile kipimo cha dhahabu, si mnafahamu ile mizani ambayo inakuwa lahu kifatani, ina viganja viwili, huku inawekwa kile kipimo chenyewe na huku kinawekwa chenye kupimwa, alafu hapa katikati kunakuwa na kipimo ambacho ndio kinakuonyesha mzani unamili wapi, si ndio? Katika kupima ili kupata uzito au kujua gramu, tunategemea wapi ndio pawe pazito? Kipimo au chenye kupimwa? Bila shaka chenye kupimwa. Kwa hiyo pale anaposema faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye itakuwa nzito mawazinuhu, kipimwa kile chenye kupimwa, kitu chake kinachopimwa kikawa kizito. Maana yake huku kuna kitu kitawekwa na huku yatawekwa matendo yako, alafu ni wapi patakuwa pazito? Pakiwa pazito pale sehemu ya matendo ambayo yamepimwa, umefaulu, na kinyume chake wala aksu bila aksi. Hiyo ni sehemu moja katika Qur'an. Kwa hiyo katika surati Al-A'raf aya ya 8 na ya 9 imethibitisha mizani kwamba ipo. Kadhalika katika surati Al-Qari'ah Allah vile vile ameithibitisha mizani pale aliposema Allah Jalla wa Ala, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, yule ambaye itakuwa nzito mizani yake, huyo bila shaka atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, yenye kuridhisha, na yeye ameridhia. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu, nyepesi, fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa ni hawiya. Inafasirika hivyo au inatarujumiwa hivyo, lakini baadhi ya mufassirina wanasema ummu shay dimaghuhu. Ikitajwa yani ummu ni pale kati kati kwenye utosi au kwenye ubongo. Kwa hiyo tafsiri yake inakuwa hivi kwa maneno haya: wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi, ya matendo yake mema ikawa nyepesi, fa ummuhu hawiya, maana yake annahu yasqutu fi jahannama ala ra'sihi, atadondokea katika jahannam kwa kutanguliza kichwa chake. Maana yake hapa kwenye utosi ndio panaanza kwenye kina cha jahannam, waliyadhu billah. Lakini kwa tafsiri ya kwanza, mama ndiyo mwenye huruma, ndiyo mlezi, ndiyo mwenye kumkumbatia mwanae. Sasa huyu mtu ambaye mizani yake ya matendo yake maovu Mema imekuwa myepesi, maana yake maovu yameshinda mema. Mama yake atakuwa ni hawi, yani pahala patakapompokea na kumkumbatia na kumliwaza ni hawiya. Wal hawiya ismu min asma'i jahannam. Kwa hiyo watunsabu almawazin, itasimamishwa mizani ya ukweli ambayo ina viganja viwili kama ilivyokuja katika hadithi. Yatawekwa mema na mabaya, sehemu itakayokuwa imepasi ndiyo itahukumu ni wapi huyu mtu anaelekea. Lakini katika baadhi ya maneno yanayozungumzwa ya baadhi ya firaq ambazo ni firaq au ni makundi potofu, kama Al-Mu'tazila wao wanasema kuhusiana na al-iman, kuamini kuhusu mizani, wanasema laisa hunaka mizanun haqiqiyyu. Mu'tazila wao hawaamini uwepo wa mizani ya kupima matendo, wanasema hakuna. Wa innama huwa kinayatun an iqamati al-adli, kwamba pale Allah aliposema mathalan wanadha'u al-mawazina al-qista li-yawmi al-qiyama, hii mizani kwamba anakusudia Allah atasimamisha uadilifu, sio kwamba ni mizani itakuwepo ya kupima matendo, hakuna hiyo. Lakini hii ni kuifanya akili ihukumu katika mambo ya ghaib hali ya kuwa haina nafasi, kama tulivyosoma. Na pia katika mambo ambayo ni katika taraif yanatajwa na baadhi ya wanawazuoni, wanasema katika firaqudhala, katika mapote potovu, wao kuna kundi ambalo wanaamini hii mizani, lakini akifa mtu katika wao huwa wanamkata mkono wa kushoto kabla ya kumzika. Kwa nini? Kwamba atafufuliwa siku ya kiyama hana mkono wa kushoto, kwa hiyo italazimu kitabu chake apewe kwa mkono wa kulia, na atakuwa amefaulu. Kwa sababu fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ukipewa kitabu chako kwa mkono wa kuume wewe umefaulu, hesabu yako itakuwa nyepesi. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Sasa ili asitokee, tunaukata mkono wa kushoto, alafu akifufuliwa siku ya kiyama na mkono mmoja wa kuume, alafu mambo yake yanakuwa mazuri. Kwa hiyo watunsabu almawazin, na itasimamishwa mizani. Na kama unazingatia utaona mambo haya yalivyokwenda kwa mpangilio. Kuna kufufuliwa, baada ya kufufuliwa tutasimamishwa, baada ya kisimamo ikapatikana shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya hesabu, tutahesabiwa, na baada ya kuhesabiwa au katika tukio la kuhesabiwa itasimamishwa mizani ili kupima matendo. Kisha watunsharu dawawinu. Ad-dawawin maana yake hiya alkutubu allati sujilat fiha a'malu bani Adam. Dawawin ni vile vitabu au kurasa zilizosajiliwa matendo yetu, zitagawiwa, kila mmoja atagawiwa daftari lake. Sahaiful a'mal, lianna ma amilahu al-insanu fi hadhihi ad-dunya fahuwa maktubun, kwa sababu kila analilofanya mwanadamu katika maisha ya dunia linaandikwa, malaika wamesajili, iwe ni kheri au ni shari. Na haya yamethibitishwa na maneno ya Allah Jalla wa Ala katika surati al-Isra aya ya 12 na 13, pale aliposema Allah Jalla wa Ala, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika al-yawma 'alayka hasiba. Kwa hiyo atapewa kila mwanadamu Kitabu cha matendo yake aliyoyatenda mwenyewe, wayaqra'uhu, na atasoma yeye, aambiwe iqra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako. Amma almu'min, katika tukio sasa la kupewa hizi daftari zilizosajili matendo, aliyekuwa ni mu'min, fayu'ta kitabahu biyaminihi, huyu atapewa kitabu cha matendo yake kwa mkono wake wa kuume. Ndio pale aliposema Allah katika surati Al-Haqqa aya ya 19, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, fayaqul, atasema ha umqra'u kitabia. Ile ha ni furaha ile, kama tunavyoona sisi walimu baada ya mitihani ukianza kugawa zile karatasi za matokeo zile za mtu akiangalia mara ya kwanza wakichukua zile karatasi huwa anakaa kando kwanza, anatazama, akikuta ni 100, wakati mwingine anaweza akajifanya karatasi imedondoka ili watu waone, au akawa anaionyesha kwa furaha, ha umqra'u kitabia, jamani angalieni kitabu changu, kwa sababu yaliyomo ni mazuri. Ha umqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu, tazameni. Anatangaza inni dhanantu anni mulaqin hisabia, yani mimi nilikuwa na yakini nikaamini huko duniani kwamba nitakutana na kitabu changu, kwa hiyo nilijiandaa kwa matendo mazuri. Anatamba akizungumza kwa furaha. Allah anasema fahuwa fi ishati radhiya, huyu aliyepata fursa hii atakuwa katika maisha anayoyaridhia na Mola wake ameyaridhia, maisha ya furaha. Kutufuha dania, katika maisha yale, yani kutufuha dania, matunda na vile vitu vinavyochumwa viko karibu, yakinyosha mkono anachukua. Katika maisha ya peponi wataambiwa humo, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hanian, pongezi, bima aslaftum, kwa yale mliyoyatanguliza, fil ayamil khaliya, katika masiku yaliyotangulia huko duniani mlifanya vizuri, sasa leo kuleni na kunyweni. Wa amma alkafiru, ama aliyekufuru akaishi katika maisha ya kuwa ni mpinzani na Mola wake, fa innahu yu'ta kitabahu bishimalihi min wara'i dhahrihi, atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, tena nyuma ya mgongo wake, yani mkono utazungushwa nyuma, alafu atapewa kitabu hiki nyuma ya mgongo kwa mkono wa kushoto. Allah akaeleza katika surati Al-Haqa aya 25 hali ya watu hawa. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, na ama yule atakayepewa kitabu cha matendo yake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqul, atasema kwa majuto na masikitiko, ya laitani, ole wangu mimi, ya laitani lam uta kitabia, bora nisingepewa kitabu hiki. Ya laitani, ole wangu mimi, lam uta kitabia, afadhali nisingelipewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hata hiyo hesabu yangu ikoje. Ya laitaha kanatil qadiya, ole wangu mimi, bora hata huko kufa ingelikuwa ndio kumenimaliza kabisa, nimekufa moja kwa moja, yani hakuna kufufuliwa. Katika surati An-Naba, wayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, atatamani mtu bora hata angelikuwa ni mchanga akawa anakanyagwa, basi maisha akawa yani ndio, yani akaumbwa hivyo, hakuwa ni mwanadamu, kutokana na hali ngumu itakayokuwepo. Allah tustiri na atujalie mwisho mwema. Watunsharu dawawin, kwa hiyo kurasa za matendo yetu zitagawiwa. Watatatayaru sahaiful a'mali ila al-aymani wash-shama'il, Zitatawanywa sahifa za matendo kuliani na kushotoni, yani wako watakaopewa kwa mkono wa kulia, wengine wa mkono wa kushoto. Na jambo hili limethibiti ndani ya Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadhlimu rabbuka ahada. Naam, watatatawayaru sahaiful a'mal, zitatawanywa kurasa za matendo ya watu, ilal aimani washamail, kuliani na kushotoni, kwa maana wako watakaopewa kwa mkono wa kulia na wengine mkono wa kushoto. Ndio Allah akasema, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama wale watakaopewa kitabu chao kwa mkono wao wa kuume, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, huyo atahesabiwa hesabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atarudi kwa watu wake akiwa ni mwenye furaha. Ndio ile ha umqra'u kitabia, jamani someni kitabu changu. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na ama yule atakayepewa kitabu chake kwa nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thuburan, huyo ataomba kuangamia, lakini haitowezekana. Wayasla sa'ira, na ataingia katika moto wa sa'ir, wal iyadhu billah. Wal mizanu lahu kifatani wa lisan, na hii mizani iliyotajwa ya kupimia matendo, lahu kifatani, ina viganja viwili, yani huku na huku. Walisan, lisani ni ile sehemu ya katikati, kama tunavyofahamu mizani ya kupimia. Tuzanu bihi al-a'malu, yatapimwa kwa mizani hiyo matendo ya watu. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale itakaokuwa mepesi mizani yao hao ndio waliofaulu. Faulaika humul muflihun. Waman khaffat mawazinuhu, na wale itakaokuwa hafifu mizani yao, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni wale waliozitia hasarani nafsi zao. Fi jahannama khalidin, katika moto wa jahannam watakuwa ni wenye kubakia milele. Kwa sababu ya wakati tutakuja kuanza kipengele hiki, naona ni fakra nyingine pale, walinabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam haudhun fil qiyama. Baada ya hii hesabu inakuja katika masala ya ghaib au mambo yatakayojiri siku ya kiyama, kuna kitu kinaitwa haudh. Haudh ni birika maalum amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakunywa watu pale maji. Wa man shariba minhu la yadhma'u ba'dahu abada, na yule atakayepata fursa ya kunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kupata kiu milele. Haya masala ni masala mapya ambayo yatajiri katika al-mahshar insha Allahu taala, tutakuja kuyazungumza katika darsa itakayokuja in ahyana Allah. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa.